Tukitoka kwenye tabia ya utabiri ambayo sio nzuri sana, kwa sababu viashiria vya kwamba nani yuko bora, tunafahamu Simba imeperform sana tangu ligi inaanza, imekuwa na improve kila siku mpaka sasa imefikia pazuri, ndio maana ya pili kwenye ligi. Lakini Dar es Salaam Yanga Afrika ilianza kwa kusuasua, ikapoteana mwezi wa 10, wa 11, 12 ikagain, mwezi wa kwanza ika improve, sasa hivi imewaka moto sio kawaida, wachezaji wake mmoja mmoja. Faida ya dabi hii ni kwamba head to head Yanga inambeba michezo minne iliyopita yote, au tuseme michezo mitano iliyopita, sare moja. No, michezo mitano iliyopita Simba kashinda mmoja, minne kashinda Yanga katika mitano iliyopita. Katika 10 Simba kashinda miwili, Yanga minne, lakini wametoa draw mara tano. Head to head. Kwenye ligi Yanga favorite kwa sababu yuko juu sasa hivi. Yes, Yanga Simba ana kiporo, bado still Yanga atabakia juu kwenye ligi. Faida nyingine ni wachezaji. Vikosi vyote vimekuwa na wachezaji wazuri sana msimu huu. Na ukiangalia ile safu pale wafungaji bora waliojaa pale ni Yanga na Simba. Ila Yanga idadi ni kubwa, no doubt. Kwenye ile top 5 ya wale wanao contribute zaidi kutoa assist na kufunga. Lakini ukija kwenye kikosi kama kikosi, Simba imekuwa na muendelezo zaidi, kwa hakuna pahala ilikata. Yaani inasua lakini inaenda vizuri. Wakikosea mechi moja wana improve mechi tatu. Yanga ilitetereka mwezi wa 10 na wa 11 kama nilivyopata kusema. Lakini ukubwa ni kwamba inaenda kuwa mechi kubwa sana, ngumu kwa pande zote mbili. Kwa sababu dabi haijawahi kumheshimu mtu, dabi haijawahi kuwa na mwenyewe. Unaweza kumkamata mtu kwenye michezo minne, mitano, sita, lakini itarudi tu mwenzie atarudi kwenye hali yake. Ni dabi moja tu ambayo imekosaga kuwa na mvuto sana ni ya Merseyside Road, Liverpool against Everton. Imekuwa ya upande mmoja sana. Mwaka huu kidogo ndio imeanza kutingisha. Lakini ukija kwenye uhalisia, Yanga amezoea nyota wake hawa kuifunga Simba. Na faida alionayo Yanga na nyota ambao wana miaka mitatu na nusu sasa kwa pamoja. Wote. Kuna walioongezeka mwaka huu, lakini wanaijua Simba vilivyo. Dube anaifahamu Simba vilivyo. Misimu yote aliyokuwepo Tanzania amekuwa anafanya vizuri against Simba, against Yanga. Lakini vipi kuhusiana na Clatous Chota Chama? Au nyota ambao waliokuwepo Simba, yeye ni bora kuliko wao kwa sababu yeye alikuwa nyota miaka misita aliyokuwepo Simba. Boka ndio mgeni. Si ndio? Duke Abuya mgeni. Haijui dabi, lakini waliokuwepo kina Yao Kouassi ambao ni wagonjwa walioingia mwaka jana, kina Pacome, kina Max, wamekuwa wana dominate sana inapokuja mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa advantage inambeba Yanga, anaongoza ligi, bingwa mara tatu mfululizo, head to head ameshinda mara 4 mfululizo. Ana nyota ambao wana perform mechi za Simba na Yanga kwa mfululizo, mwaka wa tatu mfululizo, week in, week out. Lakini ukija timu ambao ni most improved team kwenye msimu huu ni Simba. Most improved team, timu iliyokuwa na mabadiliko makubwa ya muendelezo mzuri ni Simba. Msimu huu imekuwa na muendelezo mzuri sana. Ukiangalia walivyokuwa watu wanaishi kwa kubahatisha huko miaka mitatu nyuma na msimu huu alivyoanza Fadlu na kikosi chenye nyota zaidi ya 70% wapya, lakini kila siku wanakuofa kitu kipya, wanakuwa. Maanake mimi naiita most improved team. Hapa naeleweka? Most improved team ni Simba msimu huu. Ligi yetu yote. Benchi la ufundi wao, wachezaji mmoja mmoja wao, wanaendelea kutengeneza chemistry wao, tumetoka kuongea hapa. Nyota wapya wanatumika, anaweza asicheze hawa wakakupa matokeo, naeleweka vizuri. So kwangu mimi itakuwa dabi ngumu kwa pande zote mbili. Mwenye pressure zaidi ni Simba kwa sababu amepoteza mara 4, anafahamu demand iliyokuwepo kwa mashabiki. Pressure ni kubwa, Yanga yuko nyumbani. Yes, ni Benjamin, lakini ana own mechi, ana advantage ya ground hiyo kuiandaa. Wachezaji wa Yanga wanaijua zaidi mechi.
Wameshinda mara 4 mfululizo. So kuna advantage nyingi anazo Yanga, lakini mechi itabaki kuwa ni dabi ya Kariakoo. Itakuwa ngumu na mechi tutaiona uwanjani. Naamini marefa walio bora nchini, mfano Arajiga, natamani muone katikati ya kiwanja. Mama yangu Jenisia, si ndio Nimenipatia jina au Elisa C. Mmoja hapo hapo akiwa uwanjani, natamani tutakuwa na mchezo mzuri sana. Yeah, hivyo.
Na tumeona baada ya mchezo wa Azam dhidi ya Simba, matokeo walioyapata ya sare, mashabiki walitoka juu na kuwaka kweli kweli. Pengine kama ikitokea, japo tumbie itokee, lakini kama ikitokea Simba wakapoteza ushindi dhidi ya Yanga, pengine inaweza kainuka makubwa zaidi ya yaliyotokea katika dabi ya Mzizima.
Sidhani kwa sababu kuna ukuaji wa kila pahala, unajua. Kama ilivyo nyinyi waandishi wa habari, timu zetu zimeendelea kukua, thamani ya ligi yetu imeendelea kukua, hata mashabiki pia, wadau wa soka, wachambuzi, watu wanaendelea kukua. Watu wanaendelea kukua. Naamini itakuwa na matokeo sio ya ukatili mechi hii. Hapa naeleweka nikisema matokeo ya ukatili. Yaani eti uwezi kudominate afu bibi ushindi akaupata mwenzio. Atakayemkamata mwenzio atamkamata na atapata matokeo. Wakiamua kuheshimiana itakuwa na sare au suluhu. Hivyo.
Yanga wakikosa ubingwa, pengine inaweza ikawa lawama kubwa sana kwa engineer.
Timu nzima kiujumla, kwa sababu yeye ndo anayesimamia na ndio kiongozi, of course itakuwa lawama kwake. Itakuwa ni anguko yes kwa Yanga wakipoteza ubingwa wa ligi. Kwa sababu mwaka jana wana miaka mitatu wanafululiza kubeba ubingwa wa ligi na wana dominate kombe la FA. Still kwao klabu bingwa wamekuwa na numbers nzuri, so wameondoshwa kwenye hatua ya makundi. Wakipoteza ligi itakuwa ni mbaya kwao. Ila sasa sidhani, na sitaki kuwa muongo, Yanga itakubali kupoteza ligi hii. Chance walionayo ni kubwa na wanaenda kukutana na mtu ambaye kwa wakati sahihi, yani huu wakati ni wakati sahihi kwa Simba na Yanga. Simba akimfunga Yanga na viporo vyake akimaliza anaongoza ligi alama moja. Wakati huo anategemea Yanga ana mchezo wa Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam, lakini anategemea Yanga na mchezo wa ugenini dhidi ya Tabora. Hiyo michezo Simba anaiangalia sana na anaiombea mazuri. Sasa Yanga pia anafahamu Simba akimaliza viporo tofauti ni alama mbili, niko sahihi? Mbili eh? So akishinda hii inakuwa alama ngapi? 5. Alafu akatoka sare mbili Tabora na Azam, bado anaongoza alama hii. Kwa Yanga anajua kabisa ligi yake inaishia hapo tarehe 8 Machi. Tukatazame mechi, tutakaobaki kwenye TV tubaki kwenye TV. Tusibakie na matokeo mfukoni au mkononi au kwenye akili. Tuache mchezo ucheze, tuombe heri, mchezo uwe mzuri, umalizike vizuri, marefa wa efficiate vilivyo kwa ubora wa hali ya juu. Tuthaminishe kweli dabi yetu, sio tu ligi imepanda namba 4, na dabi pia ndio tuipandishe, ingie top 3, toke huko kwenye top 5. Yeah, Africa. Yeah.
Na muda ni mchache, mambo ni mengi, lakini natamani tumalize na hili kwa kusema kwamba nataka mashabiki wamekuwa na maswali kuhusiana na Yanga, why wanakuwa wanapita katika milango ambayo sio sahihi na iliyopangwa. Kwako kama mchambuzi, unaizungumzaje hiyo Yanga wanaoitumia staili ya kupita sehemu tofauti na mlango uliopangiwa katika dabi?
Mungu aendelee kunibariki Matole, sio maswali ambayo naweza kuyajibu. Mimi na imani kidogo, afu na mwezi huu mtukufu na Kwaresma inakuja 4 days later. Yes. No, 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 I can't talk about that. Yani hiyo ni vitu ambavyo kwangu haviingii, havijawahi msaidia mtu yoyote kwenye lolote. Kwa sababu sijawahi kuwa na imani hiyo. Mimi nimelelewa kwa hofu ya Mungu. Waendelee tu kupita milango wanayopita, lakini sio milango yangu. Mimi milango yangu ni ya Bwana. Matole mwangu namtuma nijadili uchawi kweli. Mnaona watangazaji wenu? Hapana. Matole, nichambue uchawi? Siwezi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Barikiwe sana, Mwenyezi Mungu awatilie heri Matole, Tuzo na mtazamaji anayefuatilia muda huu. Naomba kwa heshima na taadhima, Endeleeni kusubscribe. Hawa vijana wanahangaika kutafuta hizi content kwa faida yenu. Yes, wao watapata riziki, lakini wanahangaika jua mchana kutwa, tunawasubirisha maeneo, wanavumilia, unawapa short notice bwana, nusu saa nikukute pahala, wanajitahidi kufika. Basi support, tuwashike mkono. Kuna njia ambazo mnaweza mkazitumia kuwafikia zaidi ya hivyo tu kucomment na kulike huko YouTube. Nendeni kwenye Instagram zao, nendeni DM, toeni support. Wanahitaji support, wanahitaji nauli za kutufikia sisi, wanahitaji maji ya kunywa. Hapa tumekaa almost zaidi ya lisaa zima, hakuna aliyekunywa maji. Of course ni mwezi mtukufu, lakini wanahitaji kukuwa na nguvu kidogo. Hakuna mtu aliyewaajiri, hakuna mtu anayewatuma, wanajituma wenyewe. Hii naiomba kwa heshima na taadhima, tuwasupport hawa vijana, tusiwakatishe tamaa. Wanajitafutia riziki, wameamua kujiajiri, hawajasubiri kukaa nyumbani kusema wana cheti wakaombe kazi. Hizo kazi hakuna. Hawa wenyewe waliokuwa kwenye hizo ajira wanajiongeza binafsi, mambo yao mengi tu. Msione watu wanafanikiwa, watu hawana hela. Yeah, hicho tu.
Naam, shukrani.
Yeah.